Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunadropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, lakini sometimes wananiita Mr Updates. Na kwa sasa nimekuletea updates kuhusiana na ujio wa series mpya ya Snake Boy Season 2. Tunafahamu kuwa ClamVevo aliachia Snake Boy, yani Kijana Nyoka season 1, lakini this time amekuja na ujio wa Snake Boy Season 2 na tayari ameshadropisha episode ya kwanza ya Snake Boy Season 2 na tunatarajia kuona episode ambazo zinafuata. Na ukizungumzia wasanii ambao wana creativity kubwa kwenye uandaaji wa story pamoja na script, bana, kwanza nimpongeze ClamVevo pamoja na director Kakoso kwa kuandika story kali na kupangilia pia script. Of course ilikuwa kila episode ambayo unaicheki ya Snake Boy unaenjoy, na sisi Shafii TV, mimi pamoja na timu yangu mzima tumekuwa mafansi wakubwa sana wa ClamVevo pamoja na kuziangalia series zake zote ambazo zimepita, kwa sababu alianza na Big Boss, lakini pia alikuja na Best Friend, Snake Boy, Mistake. Of course zote ni series kali by the way, ni series ambazo zina mvuto, series ambazo miongoni mwa hizo series zinafundisha, lakini pia maudhui yako fresh. Of course kitu ambacho ninakipenda pia kutoka kwa ClamVevo pamoja na director wake, yani director Kakoso, ni watu ambao wanafanya movie ambazo unaweza kuangalia na mtu wa rika yoyote, yani hazina matusi, it means ziko fresh kabisa. Bana, of course comment zilikuwa nyingi sana mtandaoni, watu wengi wakimtaka alete mwendelezo wa Snake Boy, yani mtoto nyoka, kwa sababu tuliona ClamVevo alishaleta ukombozi kwenye ile himaya ambayo alikuwa anaishi baba yake na akaelekea mjini. Sasa watu tulikuwa tunajiuliza kwamba nini ambacho kitatokea baada ya Sara ambaye ni Malkia aliyekuwa yule mke wa baba yake na ClamVevo, baada ya kupata taarifa kuwa baba yake ameuliwa, nini ambacho kitatokea. Lakini tumeona design kama kuna baba yake mdogo hivi ambaye amekuja tena, ambaye last time alikuwa anafahamika kwa jina la Ntiba, yani Mwakatobe, lakini tumeona amecheza kivingine, yani amenyoa zile nywele, it means sio yule Mtiba tena, lakini tumeona amecheza kwenye karakta nyingine kabisa, na of course atakuwa kama baba yake mdogo, kwa sababu tumeona baada ya kwenda kumgeuza chifu kuwa kuku akamchinja, alikuwa anamuita binti yangu yule Sara. Of course ni creativity kubwa ambazo zimetumika, na nafikiri episode ambazo zinafuata tutaenjoy zaidi, kwa sababu ClamVevo, director Kakoso pamoja na timu mzima ya Clam Gang hawajawahi kabisa kufeli, na Snake Boy pia season 2 tutarajie mambo mazuri. Of course tunafahamu kuwa ClamVevo akiachia episode ya kwanza tayari pia anakuwa yuko location kwa ajili ya episode ambayo inafuata. Big shout out kwa ClamVevo, lakini pia big shout out kwa director Kakoso na big shout out kwa washiriki wote wa Snake Boy. It means kundi zima la ClamVevo. Bana, lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuwa vipi kuhusiana na wale ambao alikuwa amewameza ClamVevo, na wao watarudi, watafufuka, watakuwa mizimu au itakuwaje? Of course kuna mengi ambayo yanakuja ambayo yatatufurahisha, lakini kuna kitu kingine ambacho nimekiona pia ni ubunifu mkubwa, ni ile sehemu ambayo baba yake na ClamVevo anauliwa. So ClamVevo design kama alihisi kuwa kuna kitu cha tofauti, na design kama alikuwa anaanza kubadilika kule mjini wakati anaingia klasi. Sasa ni matukio mengi ambayo tutakuja pia kuyaona huko mbele, lakini kubwa nafikiri pia ClamVevo lazima tu atarudi kule kijijini kuona nini ambacho kinaendelea baada ya kuiacha himaya na baada ya kumwacha mzee yuko fresh, kwa sababu tunaona alipata na stroke, lakini end of the day baada ya ClamVevo kulasimishwa na babu yake, basi alimpa dawa mzee wake na akawa fresh. Bana, lakini tumeona pia kuwa yule Mshikaji ambaye anafanana sana na Ntiba, yani ambaye ametumika kuwa kama baba yake mdogo Sala. Of course anamtafuta sana Kakoso kwa sababu Kakoso alikuwa ni kama vile mshauri wa chifu. Sasa anatafutwa kwa udi na uvumba, so hatujafahamu ili bato nini ambacho kitatokea, lakini tumeona pia Kakoso alimtuma dogo ili aende mjini kwa ajili ya kumfuata Snake Boy, lakini hakufanikiwa yule dogo, na yeye aliuliwa akageuzwa kuku na kutafunwa hadharani kabisa. Bana, mimi sina mengi sana, lakini kama una lolote basi tuandikie hapo chini kuhusiana na ujio wa series ya Snake Boy, yani mtoto nyoka season 2. Tuandikie comment yako na tutapita nayo moja kwa moja, lakini nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ili msipitwe na miendelezo yote ya Snake Boy Season 2 na updates zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Basi hakikisha unabonyeza button iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza. Bana, utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, 3D pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu. Till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bye bye.